Tito 3:14, watu wenu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Ili tendo jema linaambatanishwa na matumizi yaliyo lazima. Haleluya! Unapotenda tendo jema, maana yake ile inakuwa hazina yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hazina yoyote iwe ya rohoni au ya mwilini inatumika wakati ambapo kuna matumizi yaliyo ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ili wasiwe hawana matunda. Haiwezekani ukaweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Akiba yote unayoweka ni kwa ajili ya matumizi yale ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Unasema akiba hii ninaiweka ili inisaidie kwa ajili ya ada ya watoto. Bwana Yesu asifiwe, ya mwezi fulani. Unaamua kuweka hazina. Na hivyo hivyo matendo mema tunayoyatenda sisi ni hazina katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hazina pia Mungu wakati fulani waga anataka tuitumie. Hatuitumii kila wakati hazina hizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hazina hizi hazitumiki kila wakati, zinatumika kwa matumizi ya lazima. Na mahali hapa Bwana atatupeleka tukajifunze jinsi ambavyo baadhi ya watu walitumia hazina zao zilizowekwa mbinguni, zilizojaa matendo yaliyo mema kwa matumizi yale ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo haya mema ni hazina yako na unaweza pia ukayatumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yameandikwa kwenye kile kitabu chako. Mimi wakati fulani ninapoiangalia teknolojia ya mbinguni naiogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni unatakiwa uende kwa utaratibu mzuri sana wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ujikague vizuri ndani ya moyo kama uko safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hicho ndicho ambacho unapaswa kujiangalia kila wakati. Anaendelea kusema katika Yohana 15 mstari wa 16, Luka 13 mstari wa 7 na hata Yohana 14 mstari ule wa 12. Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndiyo niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape. Nimeanza kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza, haleluya, unaweza ukatenda matendo mema, si ndio, ambao ni matunda ambayo umeyazaa. Hayo matunda yakiendelea kukaa, si ndio, lolote utakalomuomba Baba kwa jina la Yesu Kristo atawapa. Haya ni maombi ambayo unapewa kwa sababu umezaa matunda. Yaani upewi kwa sababu wewe, si ndio, umeleta huruma nyingi mbele za Bwana. Haleluya. Haya ni maombi ambayo watu hupewa na Bwana kwa sababu walizaa matunda mema na matunda hayo yakakaa. Maana nyingine, hii Hazina njema uliyoitengeneza mbele za Mungu, na wakati mwingine unaamua kwenda kuomba, ile hazina iliyo juu mbinguni inasababisha Baba akupe wewe hitaji lako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na wewe tumewekwa hapa duniani kwa namna vile ambavyo Mungu ametupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa namna ile Mungu alivyotupenda, na alivyotupenda akatuweka. Lengo la kutuweka hapa Kifuru, lengo la kutuweka hapa duniani kama watoto wake ni kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kila matunda mema unayoyazaa yakiendelea kukaa, basi unayo thawabu na tiketi ya kuomba lolote mbele za Bwana na Bwana akakupatia. Ndipo Luka 13 mstari wa 7 akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, ni miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Bwana anakuja kwako aangalie matunda. Matunda, nataka nikwambie matunda ni nini? Matunda ni matendo mema. Haleluya. Matunda ni matendo mema unayoyafanya mbele za Bwana. Matunda ni matendo mema yenye thawabu mbele za Bwana. Haleluya. Thawabu maana yake ni nini? Thawabu ni malipo anayopewa mtu kwa kutenda jambo jema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14 mstari wa 12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi nakwenda kwa Baba. Kazi ambazo wewe kama umemwamini Yesu, Yesu anasema zile kazi ambazo yeye alizifanya hapa duniani na wewe utazifanya kubwa kuliko hizo utazifanya, kwa sababu yeye amekwenda kwa Baba. Maana yake nini? Hayupo. Kwa hiyo ametuweka sisi ili tuzae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana atayataka matunda mikononi mwetu. Anakuja kwako, anatafuta matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuzungumza, ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao tunapouendea tunatakiwa tuende kwa uangalifu sana na tuongozwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu ambavyo vimeandikwa, lakini shetani anatupofusha. Tukitazama hatuoni, tukisikia hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo anapotufanya tusiweze kabisa kuifikia lile kusudi la Mungu.
Yes.
Anazungumza katika Mathayo ile 6:19 mstari mpaka 21. Anasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mmoja niliwahi kusikia neno hili kutoka kwa mtu mmoja akisema namna hii. Kulikuwa na baba mmoja, na huyu baba alikuwa na binti yake mmoja, na muda wake wa kufa ulipokaribia, yule baba akamwita binti yake, akamwambia, binti yangu, mimi nimekaribia kufa kuondoka, lakini sijawahi kuacha urithi wowote wa mali, sijaacha nyumba, sijaacha magari, sijaacha mashamba na sijaacha pesa kwenye akaunti, ila nimekuandalia hazina nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hazina hii nzuri ndio urithi ambao nimejitahidi kukuwekea wewe binti yangu. Basi binti yule akapokea taarifa hizo, na baba yule akaja akafa. Na alipokufa muda ukapita na miaka ukaenda. Siku moja binti yule amemaliza chuo chake, mafunzo yake ya chuo, na akaendelea na maisha kutafuta kazi. Siku moja akaenda kwenye interview. Alipoenda kwenye interview, akawa ameitwa mbele ya paneli na wale wanao interview. Ikasomwa jina lake pale binti. Waliposikia jina wakamuuliza, wewe binti, baba yako ndio mzee fulani fulani aliyefariki? Ndio. Jamaa wa interview akavua miwani. Binti, wewe umesema huyu ndio baba yako? Ndio. Okay. Basi utaanza kazi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binti akuelewa elewa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, yani nimetaja jina tu la baba. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akaugua tena. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda hospitali, akafika kwa daktari pale. Alipofika kwa daktari, daktari akaanza kumwambia, binti unaitwa nani nani? Sema binti nani nani, huyu mzee unamfahamu? Huyu mzee ni nani yako? Huyu mzee huyu si alishafariki? Ni nani yako? Ni babako. Daktari akavua miwani. Binti, huyu ni babako? Akavaa miwani. Akasema, binti, matibabu yote utalipa mimi, nitayabeba yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo binti akaelewa ya kwamba ndio maana baba alisema sijaacha urithi wa mali, sijaacha urithi wa pesa, mashamba wala magari, bali nimekuachia hazina. Bwana Yesu asifiwe. Hazina hiyo nimekuachia iwe urithi wako. Lakini akatafuta, hakuona hiyo hazina. Lakini alipoanza maisha ndipo akagundua kwamba baba alikuwa ni mtu mwenye matendo mema kwa watu. Alipoenda kazini alikutana na hazina babake, akaambiwa, binti, wewe ni babako kabisa yeye, basi njoo anza kazi kesho. Hazina ya mema aliyofanya yalimpa kazi.
Amina, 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 amina.
Alipoenda hospitalini, hali kadhalika akakutana na hazina ya mambo mema ambayo baba yake aliyafanya, akaambiwa gharama zote za matibabu sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ambavyo hazina za mema zinavyoishi hata mbele zetu. Hata kama walio duniani wanaweza kulipa kwa mema uliyowafanyia, wakawalipa hata watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na vijukuu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Wanalipiana mema kwa sababu ya jina. Hivi unajua kuna watu katika nchi hii wakifika kwenye ofisi jina lake likitajwa wanakuuliza wewe ndio babake nani yeye? Okay. Nani, hebu msaidie huyo, anaenda kama foleni ndefu. Bwana msaidie huyo, huyo ni staff. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba na mama alivyoishi bado wewe unaishi, unaenda. Kama hivyo wanaweza kulipa walio wa duniani, basi ni zaidi sana Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika jambo lolote jema unalopanda hapa duniani, tegemea kuvuna kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usibabaishwe na maneno yanayokusababisha usipande jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona maneno na vita vinaongezeka, mwambie shetani, ndio nitapanda zaidi. Nilikuwa napanda mara moja kwa wiki, sasa nitapanda mara mbili na mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jiwezekeeni hazina mbinguni. Kule hakuna pesa, kule hakuna mali itakayokwenda, kule hakuna mashamba wala magari. Kule matendo mema yatakupa tiketi ya kuingia katika malango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuwa amejaa matendo mema, na mtu huyu anaitwa Daudi. Ni moja kati ya watu ambao familia yake na ukoo wake na mpaka leo mataifa yote tunafurahia jambo hilo. Biblia inasema mtu huyu alikuwa amejaa matendo mema tena ya kumpendeza Mungu. Na kabla ya hapo kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alipakwa mafuta kama alivyopakwa Daudi. Sauli alikuwa mfalme kama alivyokuwa Daudi. Sauli alichaguliwa na Mungu kama alivyochaguliwa Daudi. Sauli alipakwa mafuta na mtumishi na kuhani wa Mungu Nabii Samueli kama alivyopakwa Daudi. Maana unaweza kusema labda mafuta haya yalikuwa yana upako tofauti. Upako ni ule ule wa kuhani na Nabii Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Walipitia mchakato ule ule. Bwana aliona moyo wa Sauli ukiwa mzuri, maana Mungu amejipambanua alipomchagua Daudi, alisema mimi naangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asikudanganye mtu, Mungu anaogopa kitu kimoja kwa wale wenye mioyo mizuri, kugeuzwa moyo. Unaweza kugeuzwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anasema ninajuta kwa nini nilimchagua Sauli. Lakini Mungu aliangalia moyo wa Sauli, aliuona ni moyo mzuri. Lakini moyo wa Sauli ulikuja ukageuka ukawa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akamchukia Sauli. Samueli akalia mbele za Bwana, akamwambia Samueli, utalia mpaka lini kumlilia huyo mtu? Mimi nimekwisha kumkataa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekwisha kumkataa. Nenda katika nyumba ya Yese, kule nimejichagulia mtu ambaye utamtia mafuta, na mtu huyo utakayemtia mafuta asimame badala ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanakutwa Yese akaandaa vijana watanashati wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anaangalia anasema, ndio anasema wewe Samueli, Mimi naangalia moyo hapo hakuna. Anasema sasa mbona nimemaliza? Kaambia Yesu, bado una mwingine kijana? Anasema ndio yupo. Waga tunamtuma kuna nini kuchunga chunga kondoo hapo tuna mifugo. Hebu mwite huyo. Alipomuona Bwana akamwambia huyo ndiye nimemchagua. Haleluya. Ninachojaribu kukueleza ni kwamba Bwana anapenda watu wanaotenda mambo wakiwa na mioyo safi. Daudi alitenda akiwa na moyo safi mbele za Bwana, na alikuwa ni mnyenyekevu mbele za Bwana, na hata alipokosa kama mwanadamu alianguka kwa toba na kulia mbele za Bwana kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hakwenda mbele za Bwana kwa kiburi, kwa kujiinua. Bwana akanena maneno mengi kwa ajili yake, na hata alipomjengea hekalu akamwambia Daudi, umefanya kitu ambacho sijawahi kumwambia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umejengea hekalu na mimi nitakujengea nyumba. Na akamwambia Daudi, sikiliza nikwambie, katika uzao wa tumbo lako hapatakosekana na uzao utakaoshindwa kukaa kwenye kiti cha kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi akalala, akainuka mtu mmoja anaitwa Suleimani. Suleimani akafanya yaliyo maovu mbele za Bwana, na Bwana akachukizwa kwa sababu moyo wa Suleimani uligeuzwa na wake zake alipokuwa mzee, akageukia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ukageuka. Bwana akasema, nimeulagua ufalme utoke kwako, makabila 10 nimempa mtumishi aliyekuwa wako, kabila moja tu limebaki, na hii ni kwa sababu ya Daudi baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale matendo mema aliyoyatenda Daudi, japo amekufa duniani. Watu wengi wanachoshindwa kukielewa ni kwamba watu hawajafa kule, yani ndio wako mbele za Mungu hivi kabisa. Nyinyi huku ndio mnaona wamekufa, nyinyi huku kwa sababu wameona, lakini kule mbinguni ndio wanaishi live kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Bwana akimwangalia Daudi kule mbinguni anamuona, anaweza Daudi, fanyeje hii kitu nakuachia wewe kwa ajili yako wewe, naacha kabila moja. Bwana anawaambia watu na nabii, kwambia kwa sababu ya Daudi baba yake, kabila ile moja walifanya uovu, lakini Bwana anaishi na Daudi kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo utayatenda mema mbele za Bwana, watakula vizazi vyako na vizazi vyako na vizazi vyako. Yaani hata wakengeuke wale wavuta bangi wa kwanza duniani wataendelea kula tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe uko mbele za Bwana, matendo yako ni hazina iliyo mbele za Bwana. Na ndio maana leo ninajaribu kuwaambia watu, msiwaone hao wazungu kwa nini wamebarikiwa. Uliza wakati wazungu wanapeleka injili Afrika, babu zao walivyoteseka. Nilikuwa nimewahi kusoma kitabu cha misionari, walipoingia waliacha kule huduma nzuri za afya, waliacha mashule mazuri ya watoto wao, waliacha mazingira yote mazuri. Walikuja wengine walikufa na magonjwa Afrika, malaria iliwaua, wengine walikutana na machifu na wale viongozi wa dini za nyakati zile wanatuletea miungu migeni, waliuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma misionari mmoja alienda Kongo kuhubiri injili kule, kuwafanya watu wa Wakristo, wakamkamata, wakamchinja na damu yake wakaimimina juu ya mto Kongo. Anasema ile damu haikuacha salama, walibadilika wakawa Wakristo isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Bwana anapoyatazama matendo ya babu zao, anapoyatazama, ndio sasa hivi wamekengeuka, sasa hivi wameacha, lakini kwa sababu ya babu zao Mungu anaachiaga tu baraka. Mungu sio mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Afrika, na wewe mtu wa makabila, ukitaka uibadilishe historia ya familia yako na vizazi vyako, Bwana Yesu asifiwe, weka hazina ya mema.
Yes. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Weka hazina ya mambo mema, utaanza kuona.
Man.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Watu wanakula, yani wakifanya kitu kinawezekana, akifanya hiki kinawezekana, akifanya hichi kinawezekana, akifanya hichi kinawezekana. Hakuna ambacho kinawezekana, kwa sababu matendo yale yamesimama mbele zako na Mungu anaangalia uzao wako. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.